Jina naitwa Abdalla Kweka. Sawa bana, ni dereva kitambo sana hapa Friends Corner na ndo waanzilishi wa hizi bajaji kwa hapa Arusha, hapa Friends Corner. Tangu tunaanza sisi kazi ya bajaji tunapaki hapo Friends Corner bila shida yoyote. Lakini cha ajabu kwenye hali ya sintofahamu, wewe nitakupiga kibao. Kwenye hali ya sintofahamu, tumeamka leo asubuhi naleta abiria ruti ya kwanza nakutana na askari pale. Nashusha abiria ambapo tumezoea kushusha, unachimbwa mkwara, toa bajaji, toa bajaji. Wakati mwanzo tulikuwa tunajua kwamba tumezuiwa kwenda Jogoo. Hasa Jogoo tukawa hatuendi, tunashushia hapo Friends Corner. Viongozi wanaenda kwenye vikao, wanakaa sijui na OCD na mkuu wa wilaya, hawatuletei mrejesho, wamezungumziwa nini? Na leo asubuhi kwenye hili sekeseke pia viongozi hawaonekani. Sawa, na kuna zingine zimeshapigwa mkeka na kuna zingine mpaka sasa hivi tunavyozungumza ziko juu. Hatuelewi kosa ni nini, tunashindwa kuelewa, labda sisi sio Watanzania au sisi ni Wasomalia. Tuko hapa Tanzania tunahangaika. Hizi bajaji tunaendesha familia zetu. Unapokuja kumtoa mtu leo kwenye kazi ya bajaji, bajaji ziko zaidi ya 2000. Unakuja kumtoa leo mtu unamwambia usifanye kazi ya bajaji, akafanya kazi gani? Au wameona kama askari wamekuwa ni hawana kazi, wapambane na vibaka kwa watu turudishie kwenye kazi za zamani.
Kwa jina naitwa Goodluck Vincent. Asubuhi nimeamka, nimetoka zangu dampo na kuja nimefika 5 star hapa hivi, tukaelekezwa tuende Kilombero. Lakini tulipoenda Kilombero kule tukakuta maskari wamejazana kule, tunashikwa tena tunaandikiwa faini. Tunaambia shida ni nini? Hatutakiwi mjini, hatutakiwi mjini. Hivi kama leo vijana wote hawa hapa jinsi unavyoona watafanya kazi wapi? Au wanataka watuue? Kwa sababu hii ni ajira ambayo tunatafuta hela zetu, tunapangisha nyumba, tuna watoto wanayesoma. Hebu tuambie mahitaji tutapata wapi kama tutaenda kuiba mtuue? Hatujakubaliana, na kama viongozi tulikubalianana, hamna kiongozi hata mmoja tuliopata marejesho yao. Hawajatuambia kitu, ni wao kama wao wana mambo yao. Huyo kiongozi yuko wapi? Tunataka haki, na mahali kama wanatutoa hapa barabarani watupeleke mahali ambapo kuna pesa tuweze kupata mahitaji. Hapa nilipo wenyewe kwanza na mkataba, sijaweza kuleta marejesho ya watu. Bajaji imepangiwa Karatu, mi Karatu namjua nani nikambebe huko Long Jave. Haya, huko siji tuende Loki, tunaenda kumbeba nani? Simanjiro tukambebe nani? Nani tutaenda kumbeba?
Kama alivyoeleza kamanda hapa, nimetoka Uswahilini, nimekuja kuzuiliwa hapa roundabout, nimepelekwa Kilombero, nimetoka Kilombero nafika hapa nazuiliwa, naambiwa sitakiwi mjini, sijapewa kituo, sijapangiwa nikabebewa wapi abiria, nikashushie wapi. Tunapanda mjini tunakamatwa, lakini viongozi wanajificha, alafu serikali wanatuambia viongozi wetu wana taarifa, lakini haijatolewa maiki katangazwa, hatuna taarifa yoyote kutoka kwa viongozi wa Friends Corner. Na viongozi wa Friends Corner ukiangalia hapa hamna hata mmoja. Sasa sisi tunakamatwa na polisi, watu wanatunyoshea kwa viongozi. Hebu watusaidie serikali, waongee na viongozi wa Friends Corner kama wanaficha hizi habari, sisi tunakamatwa, tunaandikiwa faini, tuna makosa gani? Wanasema hawataki haisi na bajaji, lakini haisi zinafanya kazi. Bajaji kituo ni Friends Corner, lakini Friends Corner hatutakiwi. Tunaenda kushushia wapi na tunabebea wapi abiria? Hatujapewa taarifa yoyote. Naomba watusikilize, watufikirie. Tumewachagua wenyewe ndio.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.